Waziri kwa majibu mazuri, lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Kiruswa kwa swali lake la nyongeza, kwa nini tusiajiri walimu ambao wanajitolea. Ni kweli kigezo kikubwa ambacho tutakitumia katika kuangalia wenye vigezo ni wale ambao wanajitolea. Lakini nataka kukiri Mheshimiwa Spika, sasa hivi yapo malalamiko hata hao wanaojitolea, kuna wengine wameleta barua za feki za kusema kwamba wanajitolea wakati hawajitolei. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, jana tumepokea pia maelekezo yako. Suala hili ni tete. Nafasi ni 6949. Mpaka juzi walioomba wameshafika 89,958. Kwa hiyo suala hili Mheshimiwa Spika, naomba utuamini serikali, tutatenda haki. Hata hao wanaojitolea tutawachambua kama ni kweli wanajitolea. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kuna walimu wamemaliza 2012, 13, 14, 15 hawajaajiriwa. Kwa hiyo upo pia mtazamo ndani ya wizara. Labda tuangalie hawa ambao wamemaliza siku nyingi wanajitolea na hawajapata ajira, kwa sababu muda wao wa kuajiriwa serikalini pia unapungua, kwa sababu lazima uajiriwe kabla ya miaka 45. Mheshimiwa Spika, naomba sana uiamini serikali, suala hili ni tete, walioomba wenye vigezo ni wengi, nafasi ni chache, lakini tutatenda haki kama ulivyoelekeza bila kubagua dini, kabila, jinsia wala upendeleo wa nafasi ya mtu yoyote. Mheshimiwa Spika, naomba kuwakilisha.
Mheshimiwa Aida, nilikuona.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Pamoja na jitihada ambazo serikali inafanya juu ya kuajiri walimu, lakini kuna changamoto kubwa kwenye maeneo ya vijijini kukosa walimu wa kike. Ningependa kujua mkakati wa ziada wa serikali inafikiri nini juu ya kuondoa hizo changamoto ambazo watoto wa kike wanakutana nazo mashuleni.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, ni swali zuri, na mimi kama mama tunahitaji pia kuwa na walimu wanawake katika shule zetu za msingi na sekondari. Ni moja ya kigezo tutakiteki into consideration katika kutoa ajira mpya, lakini pia kufanya reallocation ya walimu katika shule zetu za msingi na sekondari hususan za vijijini.
Mheshimiwa Waziri, walimu sina takwimu, lakini walimu mimi ninavyohisi wanawake kwa wanaume, walimu wanawake ni 80%, walimu wanaume ni 20%. Mijini huku unaweza kukuta shule na walimu 60, wanaume wawili, 58 wanawake. Kwa hiyo mkizidi tena kuongeza upande huo. Tunaendelea na Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora. Swali la Mheshimiwa Maida Hamadi Abdalla. Nyi wanaume mnakaa mtaisha nyinyi.
Mbunge anasema baadhi ya vijiji vilivyoorodheshwa kwa ajili ya kufikiwa na mradi wa
Mheshimiwa Maida.